Umbali mrefu sana mpaka kufika katika himaya hii,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ambapo ndo tumefika katika himaya yetu sasa, na huyu mtu aliyakuwa hatumjui.
Ndio, ndio.
Kabla sasa ya kuendelea na safari kufika kwa chifu, inabidi kwanza tumtambue huyu kabla ya kufika naye, tumjue huyu ni nani.
Ndio, ndio. Tulia. Tulia. Tulia, tulia. Mara salama.
Kuwa na amani.
Nyinyi wakina nani? Na kwa nini niko hapa?
Kuwa na amani. Sisi ni watu salama, tumekuokota ukiwa umezimia. Upo katika himaya ya Chifu Kabaya. Unaweza ukatuambia umetokea wapi?
Asanteni kwa kunisaidia. Naomba niondoke.
Hapana, hapana. Huwezi kuondoka katika himaya hii, we ni mgeni. Unaweza kukutana na wanyama wakali wakakudhuru.
Unaonekana huko sawa. Tulia tukupeleke kwa chifu wetu Kabaya. Yeye atajua jinsi ya kukusaidia.
Ni kweli. Kuwa na amani kabisa.
Tunaweza kuongozana.
Usiwe na shaka, tuongozane kwa Chifu Kabaya kuliko kutokomea unapotaka kutokomea hapo aliyakuwa huku himaya hii hujui.
Chile.
Vipi Mbwilo, mbona unakimbia hivyo?
Yaani nimekutana na mbwa wa mzee Mareki kule. Mbwa ni wakali wale. Wamenifukuzia sana.
Mbwa wanakufukuzia ndo unakimbia hivyo?
Yaani mimi nimevuka kwenye miba pale. Sasa nimewatime wao wamekwama, mimi nikaa nimevuka.
Mbona sikuamini wewe?
Hamna. Kwa hiyo unaweza kupita tu, haina shida kwa sababu mimi nilikuwa natoka, wao wamerudi. Hamna shida.
Au ushabaka tena kama kawaida yako.
Nyanzo. Nyanzo. Sina mazoea na wewe hapa kwenye hii maya. Umeanza kunizoea vibaya, si ndio hivyo? Umeanza kunizoea vibaya. Sasa basi, hayo mazoea yako naomba uyaache hapa hapa. Na nikitoka hapa ukikutana na mtu yoyote usisubutu kumwambia umeonana na mimi. Ya hapa yafutilie mbali hapa hapa. Sawa? Ole wako useme kwa mtu, kichwa chako halali yangu.
Wandema, shida nini? Wandema, nini shida?
Shunda ameuawa.
Nini?
Shunda amekufa.
Wewe una uhakika?
Ndio. Mbwilo amemuua Shunda.
Wandema, umemuona kwa macho yako? Ndio maana nimemuona Mbwilo anakimbia.
Umemwona Mbwilo?
Ndio, nimemwona anakimbia, anasema amekimbizwa na mbwa.
Kaniolea mpenzi wangu yule, ndio maana amekimbia.
Sasa usilie. Cha kufanya hapa twende kwa chifu. Tukampe hizi taarifa. Umesikia?
Sawa.
Tulia, usilie.